Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutoboa katika michuano ile ya kombe la shirikisho, hii ni baada ya kufurushwa katika michuano ile ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kuangukia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo alipambana na timu ya Red Arrows na kuwatoa kwa jumla ya magoli 4-2. Mchezo wa kwanza Simba Sports Club akishinda magoli 3-0 na mchezo wa marudiano akikubali kipigo cha magoli 2-1. Sasa draw ya michezo yote hiyo ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika, draw hiyo itachezeshwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 2021 kwa ajili ya kujua ni nani na nani katika kundi lipi katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho kuwania kwenda katika hatua za robo final za michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho, ambako Simba Sports Club wawakilishi pekee Tanzania ndio watakao kuwa wakishiriki. Watajua watapangwa katika kundi gani kuwania kwenda katika hatua ya robo final ya michuano hiyo mikubwa kabisa barani Afrika ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na ile ya shirikisho barani Afrika ni hapo Disemba 28. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.